Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa kijiji cha Mtendeni Jambangome, shehia ya Mizingani, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, jina limehifadhiwa, amelazwa katika hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani kutokana na maumivu makali aliyoyapata baada ya kubakwa na kijana aliyefahamika kwa jina la Abdillahi Harubu Suleiman mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa kijiji cha Kijichi, shehia ya Kiuyu, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, na kisha kutoroka. Akisimulia kisanga hicho kilichomkuta mtoto wake huku akiwa amegubikwa na ombwe la simanzi, mama mzazi wa mtoto aliyebakwa anaeleza.
Alitoka na wenzake kwenda kuokota mpeta. Wakati huo anarudi, ndugu zake aliwabakisha huko huko, yeye akatangulia na mwenzake mwingine. Walipofika njiani, yule mwenzake huwa anachanganya zile karafuu. Akamwambia, leo sijachukua kuni, jana sijachukua kuni. Kwa hiyo leo nataka nichukue kuni, wewe chukua hizi karafuu, mimi napita pale naenda kuokota machanja. Kwa hiyo alipomwambia hivyo, haya, kwa hiyo nakusubiri kwa kule, akimwambia yeye na mimi nitazunguka hivyo. Haya, kwa hiyo alipokwenda hajaokota zile kuni, asema akatokea huyo kijana. Akamuuliza unaenda wapi? Akamwambia natafuta kuni. Hapo hapo akamkamata na kumtia kanga ya mdomo, akamchukua akampandisha juu milimani kwenda kumfanyia hicho kitendo asipate kupiga kelele. Alipomaliza kumharibu ndo akakimbia kenda zake, akamwambia nitakuoa usiseme kwenu. Wakati akashamuika yuko katika hali mbaya kabisa. Kwa bahati ile simu yake ndo hajabahatika kuichukua, ilikuwa nayo kwenye mfuko wake wa suruali, labda nafikiri hajamuona, maana alikuwa na suruali yake refu mwenyewe. Kwa hiyo ndo akabahatika kupata ile simu, akatuma huo ujumbe. Ndo tulipokwenda akachukuliwa juu juu, hawezi kutembea. Naambiwa kuna damu kama palipochinjwa ng'ombe. Kama serikali ni mama, naomba niangalie kwa jicho la imani. Mwanangu yuko katika hali mbaya na akamweka katika hali ngumu.
Fatuma Mohamed Juma ni sheha wa shehia Mizingani, amekiri kutokea kwa tukio hilo na kutoa wito kwa wananchi, hususan akina mama na wasichana wanaokwenda kuokota mpeta katika kipindi hichi cha uchumaji wa zao la karafuu.
Nakiri kutokea kwa kitendo cha ubakaji kwa kijana anayeitwa Abdillahi Harubu Suleiman mwenye umri wa miaka 23, ni mkaazi wa Kijichi Kiuyu, wilaya ya Micheweni. Alimbaka kijana kwa jina la Mstiri, ni mkaazi wa Jambangome katika kijiji cha Mtendeni. Kijana huyo alimbaka kuokota zao la karafuu yeye na mwenzake, akamkuta njiani, akamtia matambara ya mdomo na kumpeleka mwituni na kumfanyia kitendo cha ubakaji na kumwacha huko huko mwituni. Wito wangu kwa jamii, hususan watoto wa kike wanapokwenda kuokota, waende kwa pamoja, yani waende kwa kikundi, wasende mmoja mmoja, kwa sababu kama huyu aliyefanyia kitendo cha udhalilishaji ingelikuwa wako kikundi, lisingelitokezea tukio hili. Lakini baada ya kubabukana na wenzake, ndiyo mbakaji akapata fursa ya kumfanyia udhalilishaji huyu msichana.
Akithibitisha kumpokea muhanga huyo, kaimu mganga mkuu wa hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani, Daktari Saidi Ismail Ali anaeleza.
Jana tarehe 27 majira ya saa 12:30 jioni tulipokea mwathirika ambaye ni mwanamke mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa Jambangome. Alikuja pale hospitali akiwa kaambatana na sheha na watu wengine, kaitwa pale kwamba inasemekana kwamba alifanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Kwa hiyo tulimpokea huyo mwanamke akachunguzwa kidaktari, ikathibitika kweli kafanyiwa vitendo. Kwa hiyo sasa hivi huyo mwanamke yupo anaendelea vizuri katika hospitali ya Abdalla Mzee, kalazwa kwa ajili ya kuendelea na matibabu zaidi.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.